Mkoani Tanga. Mahakama ya Hakimu Mkazi Tanga imemhukumu kwenda jela miaka 25 na faini ya shilingi bilioni 4 mfanyabiashara Michael Kijangwa baada ya kupatikana na kosa la kusafirisha meno ya tembo yenye uzito wa tani 5,000.
Hukumu hiyo imetolewa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Crescencia Kisango baada ya ushahidi wa upande wa jamhuri kumkuta na hatia kusafirisha meno ya tembo nje ya nchi kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Crescencia Kisongo amesema kuwa Kijangwa alitiwa hatiani kutokana na makosa yaliyokuwa yakimkabili likiwemo la kukutwa na nyara za serikali, kula njama, kusafirisha pamoja na kupakia mizigo bila ya kufanyiwa ukaguzi na mamlaka husika. Ambapo kwa upande wa kosa la kupakia mzigo bila ya ukaguzi, adhabu yake ni faini ya shilingi 50,000 na kutumikia kifungo cha miaka 5, na vyote hivyo vinakwenda kwa pamoja. Katika utetezi wake, Kijangwa alisema ameridhika na mwenendo mzima wa namna kesi hiyo inavyoendeshwa na hana pingamizi na hukumu ambayo mahakama hiyo imetoa dhidi yake. Vilevile aliomba mahakama kumpunguzia adhabu kutokana na kuwa mke wake ni mgonjwa wa kiharusi na ndiye anayemtegemea, hivyo kufungwa kwake kunaweza kukasababisha madhara mengi kwa mkewe huyo. Hata hivyo, utetezi huo ulipingwa na wakili wa serikali mwandamizi Saraji Boru akishirikiana na wakili Shose Naiman, ambapo aliitaka mahakama kutoa adhabu inayolingana na kosa alilolitenda Kijangwa ili iwe fundisho kwa watu wengine. Hata hivyo, hakimu mfawidhi alisema kuwa mahakama yake itajielekeza kwenye kutoa adhabu ambapo zipo sheria bila ya kuonea mtu wala kumkandamiza. Kijangwa alitenda kosa hilo kati ya mwezi Novemba 2005 na Aprili 2006 kwa kusafirisha makontena mawili ya meno ya tembo yenye ujazo wa tani 5,000 yaliyokamatwa katika bandari ndogo ya Kaohsiung nchini Taiwan. Aidha, makontena hayo ambayo yalitokea katika bandari ya Tanga yakiwa na shehena ya kamba za katani pamoja na meno ya tembo ndani yake yalikuwa yanapelekwa Manila nchini Philippines. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.